Sisi kama tulivyosema kwenye ilani yetu, na tutakapopata ridhaa ya kuongoza serikali tutaitekeleza ilani hiyo, kwa sababu ni kitu ambacho sisi tumekipigania au kitu ambacho sisi tunakipambania, tunakipigania siku zote, ili watu wote wawe na haki sawa, watu wote wawe sawa, tofauti na tulivyo saizi, mwenye nacho na asiye nacho hawana usawa. Kwa sisi kama CHAUMMA, baada ya kuwa tumeingia madarakani, kama wananchi tutuchagua sisi na kutupa ridhaa ya kuongoza serikali, tutampigania kila mwananchi ili wananchi wetu wote wawe sawa, kila mtu awe na sei katika vyombo vya maamuzi. Yes.
CHAUMMA imekuja na ilani ambayo inaahidi mageuzi makubwa katika maendeleo ya watu kwa kutumia rasilimali za ndani. Mna malengo gani kwa wanatabora hasa?
Sisi kama CHAUMMA baada ya kuwa tumepata ridhaa kwa wananchi sasa, huu mkoa una rasilimali nyingi sana. Huu mkoa una wanalima tumbaku. Huu mkoa unatakiwa kuwa na viwanda ambavyo havipo leo, lakini sisi kama tutakuwa tutashika dola, tutahakikisha kwamba cha kwanza lazima kiwanda cha tumbaku kiwe kiko Tabora, kwa sababu tumbaku 70% inalimwa Tabora na haiwanufaishi watu wa Tabora sana, kwa sababu kila kitu kinapita tu, wanakwenda kufanya sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi kama CHAUMMA tutahakikisha kwamba rasilimali zinazopatikana Tabora, basi wanufaikaji wakubwa wawe ni watu wa Tabora, sio watu wa sehemu nyingine.
Mojawapo ya ilani mmeahidi kupambana na umasikini. Kivipi mtalifanikisha hili?
Kama nilivyokuambia hapo awali, hii nchi au tuseme mkoa huu una rasilimali nyingi sana, lakini ukiangalia watu wake ni maskini sana. Ukimwangalia leo mkulima wa tumbaku anayelima tumbaku na yule ambaye ananunua tumbaku ni vitu viwili tofauti sana. Mkulima wa tumbaku ananyonyeka sana. Kwa hiyo lazima tumpambanie yule mtu maskini. Kila ambacho anakipata basi kiweze kukidhi mahitaji yake na atokane na ule umaskini. Ili kwa sababu mtu anapofanya kitu anafanya ili kupata kitu fulani. Mkulima anapolima halimi ili ajinufaishe, ili tu apate labda fedha, kwa sababu anataka aondoe ule umaskini. Kwa hiyo anaondoaje umaskini? Hawezi kuondoa umaskini kwa sababu hajaelimishwa, hajajua namna gani afanye ili aweze kuondoa umaskini kupitia kilimo cha tumbaku au mpunga au mahindi. Lazima aeleweshwe, aelimishwe. Baada ya hapo ataondokana na umaskini kwa sababu anafanya ili apate pesa ya ili kuondoa ule umaskini. Yaani mpaka leo hii tunavyozungumza sijaona popote pale ambapo kuna mtu kashikwa na rushwa kutoka chama chetu. Kwa sababu sisi tunakuwa na mgombea ambaye anataka kugombea, anakipenda chama kutoka moyoni, hajifichi kwenye kivuli cha chama ili kunufaisha mambo yake mengine. Kuna watu ambao wanatoa hela nyingi sana kwenye vyama vingine kule ili apate ubunge. Sasa ukijiuliza kwamba mtu anataka ubunge ili msaidie nini? Kama pesa anayo ya kutosha, anataka ubunge ili msaidie nini? Kwa hiyo sisi hatutaki mtu ambaye atakuwa ni mtu wa rushwa kwenye chama chetu. Tunataka mtu ambaye aje kwa nia kutaka kuwasaidia wananchi. Basi.
Na zoezi.